Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kuna watu wanakula maisha, na hivyo basi mimi naweza nikasema kila ambaye anaweza kutafuta maisha basi ni jambo zuri pale ambapo anapata muda na mtu ampendaye akaweza kula maisha na kufanya vitu vingine ambavyo anaona anastahili kufanya. Hili limetokea kwa Zari the Boss Lady na mtu mzima Diamond Platnumz. Matumizi yao bwana, watu hawa wawili yamekuwa ni tishio kidogo, lakini pia vile vile bata lao si la nchi hii kabisa. Kabla ya yote, naweza nikasema kwamba kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, ishu kubwa imeendelea kujulikana vile ambavyo tulikuwa tukipewa taarifa za chini kwa chini kwamba wawili hao huenda wakaenda kutandika bata lao huko Dubai, lakini imekuja kuonekana kwamba ni ishu ya serious zaidi. Imekuwaje ishu ya serious? Hizi ni taarifa ambazo zimeendelea kuvujishwa na wale wale ambao watu wa karibu zaidi na hii familia, kwa sababu wao ndo ambao wanajua siri nyingi zaidi. Hebu jiulize, kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kimya kimya. Endapo wakashindwa kutoa taarifa hawa watu ambao tunaweza tukawategemea kwa uvujishaji wa siri, basi moja kwa moja mashabiki wanaweza wasijue kwamba Simba yupo wapi wakati muda fulani, jambo ambalo kiukweli kama hivi taarifa tunakuwa tumezipata, basi moja kwa moja na wewe zinakuwa zimekufikia. Ikiwa ni ile taarifa ya kusema kwamba wawili hao wamerudiana na mahali imelipwa nchini Afrika ya Kusini, hizo ni taarifa ambazo zimetufikia japo si rasmi kwa asilimia kubwa, lakini inasemekana kwamba wawili hao wameweza kupanga na bata lao kwenda kufanyika huko Dubai baada ya muda mrefu zaidi, lakini pia vile vile kutokana na pirikapirika za hapa na pale, Zari the Boss Lady na mtu mzima Diamond Platnumz sasa kwenda kutandika bata huko Dubai. Ni shabiki yupi ambaye yupo tayari na yeye ili aweze tuweze kumpigia chapuo ili aweze kuelekea huko? Unaweza ukadrop tu comment yako na sisi tutafanya vile ambavyo tunaweza, ikiwezekana basi utafika huko. Bwana, wale wote ambao walikuwa wakiamini hili penzi halirudi, basi amini kwamba taarifa yenu ni kwamba mambo ni moto, mambo ni mengi zaidi, muda ni mchache, kwa sababu kila kitu ambacho kinaendelea Juma Lokole amevujisha. Yani hakuna siri ambayo sasa ipo tena, kwamba mikakati yao ilikuwa ni kwamba wawili hao waweze kuweka mahusiano yao private na mtu asiweze kujua, lakini mwisho wa siku mapenzi ni kikohozi. Pale ambapo unajitahidi tena mbele za watu usiweze kukohoa, basi ndipo ambapo kikohozi kinakubana na wewe unakohoa, kila mmoja anajua nini tatizo hasa ambalo linakusonga. Na hivyo basi wenyewe walivyokuwa wamepanga imekuwa ndivyo sivyo. Wao mpango wao mkubwa ni kwamba mahusiano yao yawe ya siri, tofauti na vile ambavyo tunaamini. Wanaamini kabisa kwamba katika siri basi mahusiano yao yangeweza kusurvive kwa muda mrefu, tofauti na vile ambavyo siku za nyuma yalikuwa, na hatimaye wananzengo au watu wakaweza kuyapiga, na hivyo basi mwisho wa siku yakakosa kuendelea. Hivyo basi waliamua kufanya vitu ambavyo kiukweli mimi kiupande mwingine niliona kabisa kwamba ni jambo zuri, lakini siku zote bwana, kwenye swala la mapenzi wahenga wanasema kwamba mapenzi majani popote yanaota. Hatimaye sasa yameota tena kwa mara nyingine pale pale ambapo yaliota mara ya kwanza, na sasa Simba hana ujanja, na hapa amekuja kuwadhihirishia watu kwamba kuna baadhi ya watu ni watabili licha ya kwamba hawana huruka ya kuwa watabili na hivyo basi walisema kwamba wawili hao lazima watarudiana. Wengine wanasema kwamba watoto wa mjini mtalaka hatongozwi, lakini basi hilo limewezekana tena kwa mara nyingine Diamond Platnumz kuweza kuwa na bibie Zari the Boss Lady, na hivyo basi bata lao kwenda kutandika Dubai. Mimi naweza nikasema kiukweli hapa hapa Matukio Online TV tutaendelea kukuletea zile zote zinazoendelea kutrendi, lakini pia vile vile updates zote ambazo zinakuwa zimetufikia, kwa sababu tunapambana. Wale ambao wapo karibu zaidi ndio ambao wanaweza wakazivujisha hizi siri kwa haraka zaidi, na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, mdau mkubwa kabisa wa Diamond Platnumz, mdau mkubwa wa bibie Zari the Boss Lady, mdau mkubwa wa entertainment nzima kwa ujumla, na mtu mzima wa masuala mazima ya udaku utaweza kupata hapa hapa, kwa sababu Matukio Online TV ipo kwa ajili yako. Hebu jiulize kitu kikubwa ambacho Zari ameamua sasa kuweza kumsamehe mtu mzima Diamond Platnumz ni nini hasa kitu kikubwa? Lakini wengi mimi naweza nikasema kwamba wazazi bwana, watu wakishakuwa na watoto, hebu tuwape muda pale ambapo Hapo jambo lolote linatokea, basi unapaswa kuwa mpole na si kwamba tu unaanza kuzungumza. Weka maneno ya akiba, ipo siku utakuja kunishukuru. Kwa sababu gani? Hawa watu bwana hawanaga mdhama na hata siku moja. Pale ambapo wewe unafungua kinywa chako na kuanza kuwanenea mambo ambayo hayaeleweki, na ndiyo siku hiyo hiyo ambapo utakuja kusikia kwamba wawili hao au mtu na mzazi mwenzake huyo wamerudiana, jambo ambalo kiukweli wewe litakutia fedheha, lakini pia vile vile utashindwa mahali pa kuweka sura yako. Juma Lokole na Aristote mzee wa vikao, hilo walikuwa wamelijua tokea mwanzo, na ndio maana waliwahi kulisemea na kusema kwamba watu watakimbia mjini, na hatimaye mimi naweza nikasema kwamba watu watakimbia mjini, licha ya kwamba kuna kauli ambazo zimeweza kutoka hivi karibuni za mtu mzima Diamond Platnumz mwenyewe kusema kwamba watu hebu wajaribu kukaa mbali kidogo na familia yake, kwa sababu kuna wengi wamekuwa wakitoa maneno ya kejeli, shombo, matusi, vitu ambavyo si vya kiungwana hata siku moja. Simba ni mtu muungwana sana. Huyu bwana hata umzungumziaje, yeye inaonekana kabisa kwamba maneno kwake alikwisha yazoea, na hivyo basi hauwezi kumsumbua hata siku moja. Lakini kwenye swala zima la familia yake ndicho kitu ambacho kinakuja kuwa kigumu zaidi. Wengi unakuta wanaamua kumwataki mtoto wake ambaye ni Tiffah. Kiukweli Tiffah ni binti mdogo zaidi. Pale ambapo mnamzungumzia na kumtukana ni jambo ambalo linakwaza, hajakosa chochote kile. Lakini pia vile vile mrembwende wake bibie Zari the boss lady, na yeye ameomba kwamba hebu jaribuni kumwacha, ni mtu ambaye ameamua kuishi maisha yake na nyinyi mnaendelea kumzungumzia na kumtukana wakati mwingine, jambo ambalo si zuri wala halipaswi kuwa hivyo. Sisi kama wadau wakubwa kabisa wa kazi ambayo anaifanya Diamond Platnumz, lakini pia vile vile ambao wakawa watu wameamua kuingia ndani zaidi kuweza kufuatilia hata harakati zake za kimaisha, basi tunapaswa kuwa watu ambao ni waungwana. Watanzania sisi ni watu waungwana, pia vile vile watu ambao huelewa kitu mara moja sana. Lakini kama una kumbukumbu vizuri, Bibi Zari the boss lady mwenyewe aliwahi kuja katika mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Instagram na kuweza kusema wale wote ambao walikuwa wakimtukania binti yake Tiffah, hembu wajaribu kuacha jambo hilo, si zuri, kwa sababu yeye kama mzazi anaumia. Kwa hivyo hilo jambo muunganiko Tiffah Nillan ni watoto ambao wameplay part kubwa zaidi kuweza kuhakikisha mahusiano ya baba yao na mama yao yanarudi, japo wao walikuwa hawalijui hilo jambo. Wewe jiulize, kuna vitu ambavyo amekuwa akivifanya Tiffah ambavyo kiukweli kila mmoja amekuwa akishangaa, lakini vinapostiwa katika akaunti ya Instagram ya Tiffah mwenyewe. Tiffah hawezi kurani akaunti yake hata siku moja. Kwa hivyo akaunti ya Tiffah inalaniwa na mama yake, na hivyo basi kila kitu ambacho anakiposti hata kinachomhusu Diamond Platnumz, basi amini kabisa kwamba bibi Zari the boss lady anakuwa amekikubali kiweze kuwa hivyo. Mimi kiupande wangu naweza nikasema wawili hawa kuweza kurudiana ni jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa na lilikuwa ni jambo la muda tu. Sasa watakula bata, kila mmoja atakimbia hawa bwana, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao hawana jambo dogo hata siku moja. Watataka kuudhihirishia umma kwamba kile mlichokuwa mkikizungumzia na kupiga majungu basi sasa kimeshindikana. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, fanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakumetisha kinoma noma.